Haijawahi kuwa level yao shirikisho wala Champions League. Level yao ni nafasi ya pili.
Lakini umesema wamejitahidi
Wamejitahidi, zilikuwa zifike 3 4 she. Wewe PR akiwa kwao unajua moto wao.
na mahoro pale.
Sisi Mapinduzi tulipigwa 3, mmesahau nyie? PR walitupiga 3 Mapinduzi. Mimi unafiki bwana usinge kunipeleka motoni bure.
Mmepata
Kiukweli, au nyewe zako mjafurahi?
Bwana Chama Triple C.
Tumefurahi.
Bado mmoja naye hajatoka, tubaki wenyewe.
Huyu huyu.
Mwaka huu makundi, mwaka huu kwenye CAF, hii CAF, mashindano ya CAF mwaka huu timu ya Tanzania itabaki moja tu.
Huyu huyu.
Ali
Chukueni maneno yangu tena. Mwaka huu kwenye hatua ya makundi, either ni shirikisho, either ni Champions League, timu ya Tanzania itabaki Yanga peke yake.
Watu wanasema wamepangiwa mtelezo Al Ahli Tripoli kaka.
Haya, wakateleze tuone. Wakateleze, timu itabaki moja tu hatua ya makundi, nayo ni Young Africans. Ni
Kwa nini
Ali
swala la muda tu.
mnazitoa zingine?
Hazina uwezo brother, uwezo ni mdogo. Sisi timu yetu iliyoisajili tulikuwa tumefikiria kucheza hatua kubwa zaidi. Tukatazama usajili, tukae kimya, labda wanaweza kujiongeza. Lakini ukiangalia sajili ya timu zote kwenye michuano ya kimataifa zote ambazo wamefanya, hakuna timu itafika hatua ya makundi isipokuwa Yanga.
Kwa upande wa Clatous Chota Chama bao moja, lakini pia assist
Hakuna. Assist 4. Bao moja, assist 4.
nimefurahi.
Na hapo Chama amezeeka. Unajua kuna watu bwana, kuna watu wakati tunamsajili Chama wakaanza. Kwanza huyo mzee tukaambia sizitaki mbichi hizi hizo, wakaenda.
Ndio.
Kwanza Chama huko alipo ana furaha. Chama sasa ambaye ni mzee na ana stress. Assist 4, kamba moja. Walitoa mchezaji wa maana kweli kweli kwenye timu yao, Clatous Chota Chama, wakaenda kupigwa VPN kule Ivory Coast. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, mwezi huu si unaisha wa 8, ukifika mwezi wa 10 kauli hii mtaisikia kutoka kwenye kinywa cha shabiki mmoja wa Kolo kwamba tunamisi sana Clatous Chota Chama. Leo nawatamkia hapa, kuna shabiki mmoja wa Kolo haitafika mwezi wa 10 hatamka kauli hii kwamba tunamisi mno Clatous Chota Chama.
Wanasema ni duka
Goat. Unajua maana ya goat?
greatest of all time.
Mbuzi. Mtu anajua sana mpira sana. Na Yanga tulimchukua kwa shughuli kama hizi. Tutaka kufuzu, njoo tuongezee quality tuende mbele. Tufuzu tuongezee tuende mbele. Tufuzu, hii ni mwendo mpaka finali. Kwa mwaka huu wale Mamelodi ambao walimkosa Pacome wakija tena wanamkuta Chama.
Ali mbeleni mmewekewa Benki ya Taifa ya Biashara kule Ethiopia, ndo hapo mbele yenu.
Mimi hiyo timu siijui.
Ana uwezo wa kuwazuia?
Hiyo timu siijui, nisiwe mnafiki, siijui.
Ndio.
Hiyo timu inafananaje? Mimi nitakwenda Ethiopia. Tukitoka Ethiopia leo rais ametangaza pale wa Yanga kwamba mechi inayofuatia itakuwa uwanja wa Amani. Tunafanya mawasiliano tukacheze mechi hiyo ya kufuzu kwenda hatua makundi, itafanyika uwanja wa Amani. Kwa hiyo hakuna story nyingine. Tutakwenda Ethiopia, tutakuja kufuzu Amani, naenda makundi.
Licha ya kwamba hawijui hiyo timu.
Sijui wao watakuwa watujua. Sasa hizi kwenye magrupu yao Ethiopia huko picha za Chama zinatumwa tu. Huyu mtu hatari huyu. Sasa unajua hawajamuona leo. Bareke. Hawajamuona Boka wa Ethiopia. Kwa hiyo kuna vitu hawajaviona. Kwa hiyo leo grupu lao kwa wanashare picha za Chama tu. Namba 17 huyu hatari hatari, namba 17. Kuna Azizi leo hajawaka vizuri. Unaelewa bwana? Kwa mpaka akija kukaa sawa Ethiopia sio timu gani? Hafu shaka sisi sio level zetu hizo. Mimi nikwambie tu kweli wala Yanga wote hawa. Hiyo sio na timu gani nayo hiyo timu?
CBE.
CBE, sasa CBE si chuo hicho. Shinanisha na Yanga na vyuo ndugu yangu.
Commercial Bank of Ethiopia.
Bwana Ali, kuna baadhi ya wachezaji
Hiyo timu tu ya kawaida, wao usitutishe bwana.
leo hawajaonekana kama Boka,
Boka uwanja mdogo.
Yao,
Boka uwanja mdogo. Tunasubiri hatua inayofuatia Amani.
Baka.
Ndio maana tumetoka hapa tunakwenda Amani kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuongeza space ya Boka kwenda kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa Ethiopia walichokishuhudia leo watakuta version tofauti ya Yanga kule Amani.
Wana kusema kila mechi ikichezwa Chamazi tutamuona Shadrack Boka hapa.
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa. Unajua Boka nimemwambia siku ile hatua zake 6 ni sawa sawa na Ibwe amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua 6 za Boka.
Hatua sita za Boka.
Hivi Ibwe alienda Rwanda?
Na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko hapa. Timu Ibwe.
Huku
Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule wa nyuma akaangalie tayari
uliacha mazao.
Ambapo pale ulipita wewe.
ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Kwa hicho ndo alichokifuata Ibwe hicho.
Sasa ndugu yangu akaangalie pa maana sasa ndugu yangu. Hivi Nazaka pia alienda. Wameenda wote.
Timu nzima.
Wameenda watu 60.
Yeah.
Watu 60 kufuata goli 2. Amejitahidi mzee Bakhresa. Mke wangu ampe pole sana mzee. Watu 60 wanafuata 2.
Unamuonea huruma.
Hello.
Haya, warudi washindane na Fountain Gate hapa. Kitikie tena Azam.
Rudi kwenye Ali Kamwe, mnarudi kwenye ligi kuu, kuna mechi hapo na Singida Black Stars.
Tuna mechi na Kagera Sugar.
Yeah.
Yeah.
Singida Black Stars ndo wanasimamia pale kwenye nafasi ya kwanza kwa msimamo wa ligi.
Ligi anaongoza sasa hivi? Yeye anaongoza ligi.
Singida Black Stars.
Hao ambao wapo kileleni sasa hivi wa screenshot kabisa msimamo. Alafu hizo picha wapeleke picha mbao wakawatengeneze kabisa kumbukumbu. Tukianza si kucheza, tutarudi kwenye nafasi yetu pale.
Ali, mlikuwa mnaiombea Azam FC ifuzu, lakini unasema sasa ukisikia Azam unaishia kucheka.
Kwa sababu kwetu tulikuja hapa na dhamira ya kuwaombea dua. Wallahi billah. Lakini katika burudani za hapa tukaghafilika, tukasahau. Watu hiye radhi, tukasahau kuwaombea dua, mziki ukapigwa, mwisho wa siku tunaomba mechi ishaanza. Basi tukasema kwa kuwa wao wana uwezo kama sisi, kila mtu apambane na hali yake. Sasa mwisho wa siku nasikia mbili. Oh.
Safari ya Azam imeisha.
Kichekesho kingine hicho unanipa ndugu yangu. Hem, tuwasikitikia mara ya mwisho.
Waliweka bonus kubwa mezani milioni 230.
Jitihada zidi kudra kaka. Wata wangewekewa dunia.
Unadhani leo wanakoma wapi wale?
Wameipata kodi kaka. Wameipata kodi ya kutoka mapema sasa. Unajua huku Champions League ndugu zangu ni kugumu. Ndio maana huku Kolo hayupo. Huku ni kugumu. Usimchukulie mtu poa. Ile shughuli inabidi waimalize hapa hapa. Mechi ya kwanza hapa hapa. Waimalizie hapa hapa. Kile mechi hapa mmecheza kwa uoga. Mimi nitakwambia mimi sasa nije kitaalam sana nikwambie shida ya Azam. Kitaalam kabisa sasa. Nikwambie kitaalam bwana Rama. Umeona hii mechi ya hapa ya nyumbani? Azam walikuwa wana shida kama mbili tatu hivi. Hii hapa. Ya kwanza walikuwa wanacheza kwenye pressure kubwa kweli kweli. Pressure ipo juu kweli kweli. Yaani ina maana kwenye discussion zao wakati wanajiandaa na mechi 70 to 80% ya mazungumzo yao walikuwa wanazungumza kumbukumbu za nyuma. Tumeshawahi kutolewa, tufanye mzao, unajua zile. Kwa hiyo wanatengeneza hofu kwa watu. Namba mbili hapa tactical hawakuwa sawa. Hapa ile mechi, yaani siwezi kuielezea hiyo kiufundi, nitawafungulia kodi. Lakini hawa pia kiufundi hawakuwa sawa. Kwa hiyo mimi mechi hii ya Rwanda leo ndio maana nikaa nasisitiza tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua si tumewaona APR vizuri, nikasema hii mechi tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua APR akiwa kwake, pressure ya mashabiki watakaopata, intensity ya mechi na tactical Azam wanavyocheza, nilijua kuna shida. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wana wale Ethiopia hata wakiamua tupige kule kule kwao, tutawashona tu ndugu yangu. Hii Yanga sasa hivi sio ya kuanza timu, sio CBE, sio nani.
Asante. Asante sana mheshimiwa.
Hawa tunawashona mfululizo shehe.
Ali, kwa hiyo unadhani Azam walipanic?
Wali panic, yes. Wali panic from the early stage, wali panic. Na wali panic kwa sababu hata mechi waliocheza hapo uliwaona hawa create nafasi nyingi kwa sababu wanacheza under pressure. Na kuna shida moja ya kiufundi hiyo sitaki kuifungua sasa hizi. Ila mimi si mtaalamu, niliangalia ile mechi nikaiona na nikajua ndio itawaathiri mpaka sasa hivi.
Utakuwa.